Ijue Nahjul Balagha.
A'udhu billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Min kalami amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wa salamuhu alayhi. Qala alayhi salam: tuba liman dhalla fi nafsihi, tuba liman dhalla fi nafsihi wa taba kasabuhu wa salahat sariratuhu wa hasunat khaliqatuhu wa anfaka alfadla min malihi wa amsaka alfadla min lisanihi wa azala anin nasi sharrahu wa wasi'atuhu sunnah wa lam yunsab ila albid'ah. Maneno matamu mazuri ya kupendeza ya Amirul Mu'minin, babu madinatil ilmi Rasulillah salatullahi wasalamuhu alayhi, huyu ambaye ndio mlango wa elimu ya Mtume. Na tabaan daima tunasema kwamba haya tunayozungumza ambayo yanahusiana na Amirul Mu'minin Ali yote ameyachukua kwa Mtume. Yeye ni babu, ni mlango wa elimu ya Mtume. Kwa hiyo elimu aliyokuwa nayo ya Ali yote imetoka kwa Mtume, kwa sababu yeye ni mwanafunzi wa Mtume. Kwa hiyo amechukua kila kitu kwa Mtume, kama anavyosema mwenyewe kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alimpa milango 1000, alimfunza alfa baban min alilmi, milango 1000 amelifunza elimu, na kila mlango unafunguka alf alf bab, na kila mlango mmoja unafungula milango elfu elfu moja. Kwa hiyo ni elimu pana, elimu nyingi amebeba kwa Mtume. Kwa hiyo tunapomzungumza Ali, usizanie kwamba la, Ali ana elimu kuliko Mtume, Ali ndio bora kuliko la. Ali ni mwanafunzi wa Mtume, Ali ni mtoto aliolelewa na Mtume, Ali ni kijana wa Mtume, Ali hafikii hata kiatu cha Mtume kwa ubora. Ali ni kiumbe alikamilika, yale alionayo makamilifu yote ameyachukua kwa Mtume, hana chake. Kwa hiyo usije ukadhani kwamba haya tunayasema haya ni kwamba Ali ni bora kuliko Mtume. La, hana ubora huo insha Allah wa kumpita Mtume, isipokuwa yeye ni mwanafunzi wa Mtume. Anasema maneno haya mazuri, tuba liman dhalla fi nafsihi, hongera kwa yule ambaye ataidogosha, ataishusha nafsi yake. Hapendi ukubwa, hapendi kutukuzwa, hapendi kuwekwa juu. Tuba liman dhalla fi nafsihi, akaishusha akaidogosha nafsi yake. Wataba kasbuhu, lakini zuri likawa la halali pato lake, uchumi wake ukawa wa halali, ukawa ni mzuri, hauna makona kona, si pesa ya haram, si pesa ya kunyang'anya, si pesa ya la. Wataba kasbuhu wasalahat sariratuhu, lakini akawa mazuri matendo yake ya siri. Sarira, yale mambo yake ya ndani anayoyafanya akiwa haonekani mbele za watu, yale yote ni mazuri, hayana tofauti na ya nje. Kuna baadhi ya watu wakiwa nje wana mambo mazuri, lakini akiwa ndani huko ni mnyama au ni zaidi ya mnyama. La, hongera ni yule mtu ambaye matendo yake ya nje ni sawa sana matendo yake yanayokuwa na faragha. Wasaluhat sariratuhu, na mambo yake ya siri au nafsi yakawa ni mazuri. Wahasunat khaliqatuhu, tabia zake zikawa tabia safi, zikawa tabia njema, tabia za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wahasunat khaliqatuhu, mwenendo wake ukawa mzuri. Wa anfaqa alfadla min malihi, basi akatoa. Hapa ndo penye mtihani. Wa anfaqa alfadla min malihi, akatoa fadhila, akatoa kilichozidi katika mali yake, akasaidia watu. Ana utajiri, ana uwezo, sio bakhili, sio mgumu wa kusaidia.
Sawa, mtu anatakiwa amiliki, lakini hatakii kumilikiwa na mali. Amiliki mali, lakini asimilikiwe na mali. Kumilikiwa na mali ni kwamba wewe una mali, una mabili, lakini huwezi kusaidia hata watu wawili, huwezi kusaidia hata ndugu zako, huwezi kusaidia hata familia yako. Wewe hujamiliki mali, wewe umemilikiwa na mali. Az-zuhud an la an tamlika shay'an wa an la yamlikaka shay'an. Kwa hiyo ukiona mali na kumiliki huwezi kusaidia, wewe basi umemilikiwa na mali na hujamiliki mali. Wa anfaka alfadla min malihi, akatoa kile kilichozidi katika mali yake. Wa amsaka alfadla min lisanihi, lakini akajizuia kutoa kupitia mdomo, anasema tu lakini atekelezi, au akitoa na anapeleka na masimbulizi, la, haitakikani. Wa azala anin nasi sharrahu, akawaepusha watu, watu wakaepukana na shari zake. Wa wasaatuhu sunna, akawa yupo karibu na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walam yunsab ila albidaa, lakini vile vile hajaegemezwa, hajanasibishwa na bidaa na mambo ya uzushi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.